Mtazamaji kabisa wa Furahia Mahusiano na Muyo TV. Swali letu ambalo limegonga, yani swali konki wiki hii. Bwana, wewe ni kijana kama mimi hivi, nimesoma zangu hadi chuo. Sasa chuo bwana, nimekukoeti pale engineering UDSM, wale waliopitia wale eneo. Nimekutana na binti mzuri mrembo, naye mhandisi. Sasa chaka chaka chakata huko Usukumani, naenda naye, natinga naye ringa. Sasa nafika bwana, wazazi hawamtaki binti wa watu. Wanasema hatumtaki huyu. Sasa hilo ni swali mezani. Utafanyaje rafiki yangu? Ni inawezekana mkasa huo umekukuta. Basi haya leo tutafunguka na kutabaisha bayana namna ambavyo unaweza kufanya. Tuko hapa studioni na tuna walimu na nina washiriki bora kabisa. Ninaye Deborah hapa na Bro Mussa na mimi mwenyewe. Tutajadili na wewe rafiki yangu, tafadhali cha kuongezea ingia pale kwenye comment yetu, rusha comment na unaweza kuongezea swali. Karibuni studio.
Asante sana.
Yes. Bro Mussa, hebu anza nalo hili.
Na ile swali kweli swali konki kidogo. Mapenzi ni inamhusu mtu binafsi.
Kabisa.
Ame fall in love. Wanaume tunatazama kwanza na huyu kwa zile sifa anazozitaka huyu anaweza akanifaa.
Yeah.
Na hatua ya inayofuata tumemwona, ameshaongea naye, wamekubaliana, ndio hivyo sasa narudi nyumbani, wazazi wanamkataa. Na iko pande zote. Inawezekana ni mwanaume lakini pia na mwanamke. Wanasema bwana, wanakuja, wanasema tumuone huyo kijana, tutajie sifa zake 1 2 3. Pengine wazazi wana picha tofauti, wanataka binti yao aolewe na mtu mwenye pesa, amejenga tayari, sijui muda wakati anatafuta pesa ulikuwa wapi.
Kiwanja, jenga. Kama kwa mfano kama Buchalani kule unaulizwa.
Akaunti inasomaje? Mpeleka kijana akaunti anayo ya Instagram na Facebook.
Tembo kadi.
Tembo gani? Sasa kimsingi zamani wazee wetu walikuwa wanachagua, anamchagulia kijana wake mke wa kuoa, si ndio? Na binti anapewa tu taarifa, bwana utaolewa na ukoo fulani, pengine hata hamjui ni nani atakayemuoa, ukoo fulani, wameshaleta na mahari hapa ng'ombe kibao.
Yeah.
Si ndio bwana?
Kabisa.
Ehe. Na sijui wenzetu walikuwa na miujiza gani, ndoa zao ziliendelea vizuri, lakini sasa hivi tena sisi tumepewa uhuru wa kuchagua, na ni kesi chache sana kutokea kwamba wazazi wamemkataa kijana au binti, lakini mimi nimeiona mara nyingi sana kama kanisani. Ya, unakuta binti au kijana ameenda kutoa taarifa za uchumba kwa wazee au kwa mchungaji. Mchungaji anakataa, anasema yule kijana hakufai au yule binti hakufai, simply kwa sababu kuna mtu mwingine ameshamuandaa. Umeelewa? Na wakati mwingine tunawasamehe tu kwa sababu unajua wewe assume wewe ni mchungaji.
Yeah.
Mabinti 20 wamekuja hapa wanahitaji mume, si ndio?
Man.
Alafu unakuta kijana wako anarudi kutoka chuo anasema nina mchumba, wakati yeye anategemea utoke chuo umchukue mmoja wapo alafu ukute binti yake.
Mchumba. Ya, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hapa kuna mambo mawili ya kuzingatia.
Sawa sawa.
Cha kwanza, hatuwezi tukawadharau wazee wetu, hatuwezi tukaonyesha kiburi, lakini hatuna sababu ya kuchukua kila kitu wanachosema.
Yeah.
Kumbuka mpaka umeanzisha mahusiano, wewe ni mtu mzima, una maisha yako, umeelewa? Na tunasema sifa mojawapo ya kijana anatakiwa kuoa yule ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi. Akae na wazazi, wamueleze sababu, si ndio? Ampe sababu kwa nini hawamtaki. Inawezekana wana sababu za msingi. Yes, kama wana sababu za msingi, jipe muda, zitazame, chukua ushauri wao. Lakini kama sababu zao sio za msingi, sio tena nafasi ya wewe kuanza kuwadharau, kuwatukana au kuwaabandon kwamba wataendelea na maisha yao. No, rudi, tulia kwanza, tafuta wazee ambao unajua wakiongea na wazazi wangu wataelewa, na wewe upresent hoja zako, why awe huyo.
Sasa.
Umenielewa? Kwa sababu kuna sababu nyingine, ndugu mtazamaji, ambazo wazazi wanaweza wakaimpose kwako au viongozi wako wa dini, of which zinaenda kinyume na mapenzi yako, na sababu hizo unakuta hazina mashiko. Ile tu kwa sababu ni askofu kasema au ni baba kasema haitoshi. At the end of the day wewe ndio unaenda kuishi na huyo mtu. Umenielewa? Hayo maisha ni ya kwako, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuishi kwa niaba yako.
Ili maisha yako yawe bora, unahitaji kufanya maamuzi ambayo kwako wewe ni bora na ya msingi. Na unayo sababu ya kuwashawishi viongozi wako wa dini au wazazi wako kuwaeleza kwa nini nimeamua kuwa na Mr. X, kwa nini nimeamua kuwa na Miss Rebecca. Umeelewa? Kwa hiyo ni swala wewe kama vile ulivyokuwa matured kiasi cha kuwa tayari kufanya nini? Kuanza mahusiano. Be matured hata kuongea na wazee. Bwana, mimi 1 2 3 huyu naona ndio anafaa.
Tumeona swali letu ambalo hili ambalo liona kwamba wazazi wamekataa au mchungaji au walezi wamemkataa mchumba wako. Mwalimu wetu hapa mzoefu na mbobezi wa masuala ya mahusiano ameonyesha wazi kwamba lazima wewe moja kwa moja uwajibike kwa sababu wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo lazima wape heshima kwanza, kwa sababu ni watu wazima hawa wamekutangulia, na kwa nini wanakuambia hivyo? Jua sababu zao kwanza, kwa nini?
Yes.
Kwa nini muache? Kwa nini hawamtaki? Lakini pia waeleze wewe, kwa sababu wewe ni hisia, waeleze namna ambavyo unajisikia. Kwa hiyo kwanza wape heshima ya kuwasikiliza, lakini mwisho wa siku sio lazima kila wanachokishauri lazima kichukue, lakini heshima ya kuwasikiliza lazima wapatie. Then baada ya hapo basi unaweza ukafanya maamuzi ambayo inavyokupasa. Debora, wewe unaionaje hili kwako? Ikikutokea kama wewe unaelewa umempata huku kwenye ndugu mtazamaji hapa ameshusha comment, bonge la comment. Mwisho wa siku mambo ndio yakawa hivyo kupitia comment. Hivyo huwezi jua, si ndio? Uko bado single Debora? Hebu nieleze hapa. Mtazamaji anakusikiliza hapa, inawezekana.
Kwa kweli mimi nitafanya kama jinsi alivyoongea Brother Mussa. Kwanza nitataka kujua ni kwa nini wazazi wamemkataa.
Ndio. Ni sawa sawa.
Nitaangalia sababu zao. Unajua kuna mzazi mwingine labda anaweza kusema, familia yao labda wembamba sana au wanene sana au miguu yao membamba. Labda saa nyingine wazazi wameshafuatilia, wamejua kwamba kuna ile vitu wanasema kwamba vitu vya kurithi, labda kuna vifafa, kuna yani kuna watu kuna vitu ambavyo labda wakinipa sababu ambazo zitanishawishi mimi, itabidi sasa nikae pia nimuombe Mungu anisaidie kwa kweli, kwa sababu unaweza kuta saa nyingine mmekaa kwenye mahusiano miaka 3 4, alafu from nowhere tu inatokea hivyo.
Yeah, amezungumza kitu cha msingi
Inaumiza.
Yeah.
sana.
Inaumiza sana, kwa sababu yani inabidi tu Mungu kwa kweli aingilie kati, kwa sababu ni kitu kizito, sio kitu rahisi.
Yeah.
Kwa sababu kuna uzito kati ya mzazi kusema kwamba mimi sikutaki, tafuta mamako, alafu na mpenzi akikwambia kwamba sikutaki, tafuta mpenzi mwingine, chakula hakishuki. Sasa wewe fikiria kwamba ni wazazi wamemkataa, afu ni mtu ambaye mmeshapiga naye hatua moja kwenda nyingine.
Yeah.
Saa nyingine unaweza kuta hata kwa mfano vile amefanya vile, ameshakupa na mimba. Kwa hiyo akaona afanye process haraka haraka ili muweze kufunga ndoa, muingie kwenye yani inabidi kwa kweli Mungu aingilie kati na malaika, sio Mungu pekee.
Sawa sawa.
Na kama ni milango basi iwe ya chuma na ifunguke kwa sababu ni kitu ambacho ni kizito na ni watu wengi wanapitia hiyo na imeshawaathiri kisaikolojia.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachowashauri watazamaji wa Muyo TV ni kwamba inabidi kwanza usikilize wazazi wamekataa kwa sababu gani, usikilize kwamba wanaongelea nini, hilo jambo lina uzito kiasi gani, na pia vile vile inabidi umuombe sana Mungu kwa kweli, kwa sababu ni jambo zito sana. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni usikilize, na pia unachoambiwa si kila unachoambiwa unatakiwa ukifanyie kazi, inabidi ujiongeze pia.
Halafu Debora, hapo hapo tuongezee kitu. Umezungumzia swala la kumwomba Mungu. Unajua watu wengi wanachukulia mahusiano kitu kama cha kawaida sana, umeelewa? Of which ni kitu very serious. Ujue maisha ambayo umeishi ukiwa single na maisha unayoishi mkiwa wawili, maisha ya wawili ni marefu kuliko yale ulioishi ukiwa single.
Yes. Kwenye ndoa.
Umeelewa? Kwa hiyo swala la kumuinvolve Mungu ni jambo la msingi kuliko mtu anavyoweza kufikiria.
Yeah, kweli.
Wakati mwingine hao hao, let's say tuzungumzie watu wa viongozi wetu wa makanisani. Anaweza kuambia bwana, Mungu amenionyesha wewe utaolewa na fulani, au wewe mimi kama mtumishi wa Mungu, na usipomsikiliza nabii na mtume utakuwa na laana. Huyu ndo anafaa kuoe. Umeelewa? Na wewe kwa ile hofu,
Yeah. Yeah, Mungu.
sio ya Mungu tena, hofu ya mtume. Unaona anachosema huyu ni sahihi, ngoja nimsikilize.
Ni sahihi.
Lakini kumbuka yeye anakuwa na interest zake.
Yeah.
Mimi nasema hivi, kama yeye ameongea na Mungu, Mungu kamwambia kwa yes, yaani cha msingi mwambie tu mtume nimekuelewa, nabii nimekuelewa, mchungaji nimekuelewa, na kuheshimu na naheshimu mamlaka yako na huduma yako, ninaomba unipe nafasi na mimi nikamwombe Mungu, na naomba unisaidie jambo moja, Unapoenda kuomba, muombe Mungu aniambie na mimi, ili by any means nisionyeshe kiburi kwako.
Basi na Mungu aongee na mimi. Yeah. Yeah.
Napenda kuendelea kuwa mtii kwa wapakwa mafuta.
Yeah.
Na Mungu ni mwaminifu. Mungu mwaminifu, amemwachia roho wake atusaidie sisi. Kama wewe una roho ya Mungu, na mimi nitakuwa naye,
Ndio.
Yeah.
ataniambia. Kwa hiyo hilo limekaa sawa. Yeah.
Ya, hapo bila shaka kweli ina na hii tunafikiri moja kwa moja bado tunarudi kule kule kwamba maamuzi yote yanakuwa na sisi. Nafikiri na mimi ngoja nichukulie mfano rahisi kwa vijana, kwa sababu unajua haya ni mambo ya vijana. Namna gani umekomaa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Kwamba unapofikia mahali ambapo unafanya maamuzi yako kwa sababu unajipiga shingo tai shingoni. Sasa kuna kitu kimoja nakumbuka mimi wakati ile kijijini, sijajua kama utaratibu bado upo. Wakati mimi namaliza nimefaulu ile la saba, zamani ilikuwa raha kweli. Nimetoka huko mkoani Shinyanga vijijini huko ndani ndani huko. Mama yangu aliniambia kitu kimoja, mwanangu naenda huko Bagamoyo, Bagamoyo huku pwani huko. Kaniambia mwanangu ukienda usiniletee kabila tofauti na la kwangu. Kwa kweli wakati ule sikuweza na kujua kurudi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kweli nilipofika huku nikana kana tafakari. Nilipokutana kule hakuna hata niliyokutana naye mwenye kabila yangu moja. Lakini watoto wazuri nilikuwa nawaona wa kabila tofauti. Niliporudi ile likizo ya kwanza ile, nikakaa na mama, nikamwambia mamangu, lile jambo unaniambia wakati naenda shule, mamangu naomba hilo niachie.
Halitekelezeki kabisa.
Kama mamangu, yoyote ambayo nitakuletea nitahakikisha najua nitakuletea ambaye najua atakutii.
Wewe tayari.
Lakini bwana ya kabila ya nini, tuache hizo ni tabia. Kwa hiyo hiyo imekuwa wazi kabisa, na hata wakati ambapo nilifika sasa kwa mtu mzima. Kwa mama yangu tangu hapo akaelewa kwamba yuko tayari kupokea. Kwa tusiogope wazazi wetu hawa.
Yeah. Yeah.
Vivyo hivyo na wazazi wetu wa kiroho. Tuwaambie yale ambayo tuseme uwazi. Tusije kaficha mwisho wa siku unajikunja kunja, wewe umempenda Amina, mwisho wa siku mpaka mafuta kama nabii na mtume na siku hizi. Kwa hiyo tafadhali ndugu msikilizaji, mtazamaji, dondosha comment hapo. Unaweza ukashare pia na wewe ambacho umekipitia na watazamaji tukashare na tutausoma ujumbe wako, lakini swali lolote tukiuliza wiki ijayo pia tutalijadili. Kwa hiyo as unavyotoa maswali mengi, mwisho wa siku wakunga na wandugu, ikiwa la kila mtu analitaka hilo swali, basi hapo majaliwa tutaliweza kulijadili. Na hapo ndio tamati ya swali la leo. Labda unaongeza kabla ya tamati, angalau dakika moja unayo ya kumalizia. Basi bila shaka tuonane panapo majaliwa.